Poa.
Unajisikiaje?
Niko poa, yani nimefurahi sana. Sana.
Katika wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri siku ya leo ni wewe. Siku ya leo umefanya kazi nzuri, umekuwa ukitoka nyuma unaenda mbele, unahakikisha wapinzani hawapati nafasi. Mwalimu alikuambia nini kabla hujaingia uwanjani?
Kikubwa nampenda sana kwanza kocha wetu kwa sababu ni kama mzazi, yani tunaishi naye kama mzazi. Kabla ya mechi aliniita akanambia, hii leo ndo mechi yako ya kuonyesha, kwa sababu wewe ulitoka Simba na umekuja Yanga, kuna kitu watu wanataka kukiona kutoka kwako. Akanipa maelekezo, namshukuru sana, ameweza kunifanya nimerudi katika ubora wangu ambao nilikuwa natamani kila siku niwe hivi.
Mwanzoni ulikuwaje na sasa hivi ukoaje?
Yaani unajua ukitoka kwenye timu ambayo ulikuwa upati nafasi au uaminiki, kuna kitu ambacho unaluzi. Ukiwa unacheza unaongeza kiwango, lakini ukiwa hauchezi kuna vitu unaluzi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa, Mourinho ameniamini, amenipa nafasi, amenibadilisha namba, nacheza namba yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho amenijengea confidence, yani najiamini. Kwa hiyo naweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote kwa sababu napata nafasi ya kucheza.
Baada ya kiwango kikubwa ulichokionyesha wakati wa penalty ulivyokosa pale, ulilia sana. Kwa nini ulilia vile?
Nililia kwa sababu yani nilikuwa nawaza mbali sana.
Ulidhani tumemaliza?
Ujue malengo ya timu ni kufly. Kwa hiyo pale tungekosa, tungepoteza, yani ningesononeka sana kwa sababu ningekuwa mimi ndo mmoja wapo nimeikosesha timu furaha. Japokuwa kukosa penati ni kawaida, lakini katika nafasi ambayo tunahitaji Yanga tupate heshima na sisi kwa mwaka huu tuheshimike, tunyanyue vikombe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kingenyong'onyesha sana.
Na ukikumbuka mwalimu alichokwambia, alafu unakuja kufanya vingine.
Yaani nilikuwa nahuzunika sana kwa sababu natamani sana na sisi Yanga tufly. Tufly, yani tuchukue vikombe zaidi ya vikombe, yani natamani sana na sisi tufanye vizuri kama wenzetu wanavyofanya vizuri.
Muda ndo umeanza.
Ndio tumeanza.
Ndo tumeanza.
We uogopi?
Ogopi, hebu mwambie kwanza wewe ogopi?
We uogopi?